Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tunapojiandaa kuadhimisha kuzaliwa Yesu Kristo, tumesimama mbele ya pango la mtoto Yesu, ambapo utaratibu huu wa kutengeneza pango ulianzishwa na Mtakatifu Fransisko wa Asizi, ikiwa ni njia ya kuleta ujumbe wa Krismasi. Tunapoangalia pango hili na sanamu zake zilizowekwa, Injili ya Krismasi inatujia na tunasukumwa kufurahia fumbo hili la umwilisho wa Mwana wa Mungu. Tuombe. Mungu wa kila taifa na watu, tangu mwanzo kabisa wa uumbaji umedhihirisha upendo wako pale hitaji letu la mkombozi lilipokuwa kubwa, ulimtuma mwanao azaliwe na Bikira Maria. Katika maisha yetu analeta furaha na amani, haki, huruma na upendo. Bwana, bariki wote wanaoliangalia pango hili. Pango hili liweze kutukumbusha unyenyekevu wa kuzaliwa Yesu na liinue mawazo yetu kwake, yeye ambaye ni Mungu pamoja nasi na mkombozi wa wote, yeye anaishi na kutawala milele na milele. Wanakwaya wimbo.
Ndugu zangu wapendwa, adhimisho letu limeanza kwa kubariki pango takatifu ambako ndani yake tumeelezwa tunajifunza unyenyekevu wa mkombozi wetu, unyenyekevu ambao ndani yake umegubikwa upendo usioelezeka kwa maelezo ya kibinadamu. Na adhimisho hili ni adhimisho la ushindi, kwamba Mungu hajatuchoka, Mungu bado anatupenda. Amezaliwa kwetu kutukomboa katika matatizo yetu, katika shida zetu, na ni yeye Emanueli ambaye tunatembea naye. Kumbe kabla ya adhimisho la misa hii takatifu, tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Tunapoadhimisha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tuanze kwa unyenyekevu, kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Katika adhimisho la misa hii takatifu, tuungane na Mkristo mmoja anayeomba huruma ya Mungu na uponyaji wa magonjwa yanayomsumbua kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Waombea marehemu Modesta Oswald Marwa, imeombwa na mtaa wa Mtakatifu Terezia wa Kalkuta. Kumwombea marehemu Jordan Nicolaus Mwakilima, imeombwa na mama yake Helena. Kumwombea marehemu Wilson Tegela, imeombwa na mjukuu wake Joseph. Kumwombea marehemu Dickson Joseph, imeombwa na mtoto wake Karori. Kumwombea marehemu Naomi Subi Wigai Peter Kametele, imeombwa na watoto wao. Tuungane na familia moja inayomshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Avinoela anayefanya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Wanamwomba Mungu azidi kumlinda siku zote. Tuungane na Mkristo mmoja anayewaombea afya njema Mr. na Mrs. Winard Sebaiga. Mungu Mwenyezi awaponye katika maradhi yanayowasumbua kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, afya ya wagonjwa. Waombea marehemu Agapiti Maria, Maria Magdalena Maria, Boniface Mushi, imeombwa na familia. Waombea marehemu Josephat Alex, Alexander Thomas, Constancia Alexander, Amelia Thomas, Cosmas Thomas, imeombwa na familia. Waombea marehemu Felista Pastori, Feliciana Pastori, Generose Pastori, Pastori Luekiza, Alexander Pastori, imeombwa na familia. Kumwombea marehemu Modesta Oswald Marwa, imeombwa na WAWATA Parokia Nyabulogoya. Ungane na wanakwaya wa Mtakatifu Henry wanaomshukuru Mungu katika utume wao wa kwaya. Wanamwomba Mungu aendelee kuwatia nguvu katika utume wao ili watimize kwa moyo bila kuchoka. Tuombe. Ee Mungu, uliangaza usiku mtakatifu sana kwa mng'ao wa nuru halisi. Tunakuomba utujalie ili tufurahie kikamilifu pia mbinguni furaha zake yeye ambaye mafumbo yake ya mwanga tumeyajua hapa duniani, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Watu wale waliokwenda katika giza Wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako. Kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo, na mavazi yaliyofiringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Tito. Neema ya Mungu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Neno la Bwana.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itokayo kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kireneo alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulishia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote. Wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Naye ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Neno la Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Herini na baraka tele za Noeli. Kwa nini Noeli? Kwa nini kuzaliwa Yesu? Kwa nini tufurahie? Kwa nini watu wanavalia vizuri vizuri? Kwa nini watu wanakula vizuri? Kwa nini watu wanasafiri mbali? Wengine wanawatania, wengine wanakwenda kuhesabiwa, lakini tunafurahi kukaa na familia. Kwa nini Noeli? Kwa nini? Kwa nini Krismasi? Kwa nini? Muulize jirani yako, kwa nini? Kwa nini? Inawezekana tupo hapa kama mashabiki tu. Inawezekana tuko hapa lakini hatuyajui yanayoendelea. Inawezekana tunafanana na wapiga debe wa stendi, wale ambao wanakuambia panda panda, ndoo ya maji ndio inayojaa, haijai haijai. Alafu wakishamaliza kugonga lile bati, wewe unakwenda, wao wanabaki.
Inawezekana na sisi kuna wengine tuko washabiki hapa. Kweli nikiamua tuwaite mmoja baada ya mwingine atuambie kwa nini Christmas, tutasikia vioja, tutasikia vituko hapa. Lakini tumeshaishadadia, tumeshaishabikia, na leo tuko hapa. Kwa nini Christmas? Kwa nini Noeli? Tumsifu Yesu Kristo. Basi hapo mwanzo Mungu kwa upendo kabisa akaamua kutuumba sisi pasipo hata sisi wenyewe kuomba. Naomba tuzime simu. Naomba tuzime simu. Sije nikawa na mimi nimebeba ya kwangu alafu ikaita. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alipotuumba alituumba kwa sura na mfano wake, pasipo mawaa, pasipo dhambi, pasipo giza lolote. Akatuumba vizuri kabisa. Mambo yakaenda kombo baada ya dhambi ya kwanza ya baba zetu. Hapo ndipo lilipoingia giza ulimwenguni. Hapo ndipo shida zilipoingia. Hapo ndipo tabu zikaingia ulimwenguni. Watu tukaanza kuzikumbatia shida na tabu ambazo zimesababishwa na dhambi. Magumu mengi ambayo pengine bado tunayapitia yakasababishwa huko. Mwenyezi Mungu hakutukatia tamaa, akatuma manabii, akatuma watu kwa ajili ya kusema sijakukatia tamaa, nitakukomboa siku moja. Tunasoma katika maandiko matakatifu sehemu ya kwanza kabisa, sehemu ya maandiko ya matakatifu, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mungu anatoa ahadi ya kwanza ya ukombozi kwamba wewe ambaye umesababisha uovu, huyu mwanamke atakushinda, ambaye ni mama yetu Bikira Maria anayetabiri. Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele mama yetu. Ndugu zangu, sherehe ya Noeli ni sherehe ya furaha kwa sababu Mungu anatupenda hata kama tuna mapungufu. Mungu anatupenda katika udhaifu wetu, hakutukatia tamaa. Yeye mwenyewe akaahidi kwamba pamoja na kwamba umeharibu wewe binadamu kwa dhambi, mimi nitakukomboa. Agano letu la kale lote lote ni kama mtoto aliye katika mimba. Lote lilikuwa linasubiri siku ifike ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na ndio ambayo leo tunaishangilia, tunaisherekea sherehe ya wokovu wetu. Kumbe ukiulizwa kwa nini Christmas, kwa nini Christmas, jibu la kwanza, kwa sababu tunapendwa. Mwambie mwenzako unapendwa. Ni kwa sababu tunapendwa ndugu zangu, na sababu ya kupendwa sio kwa sababu kuna mazuri tunayoyafanya. Tunapendwa kwa sababu Mungu ameamua kutupenda. Pamoja na madhaifu yetu, pamoja na dhambi zetu, Mungu bado anakuambia kila siku, bado nataka kukukomboa, bado nataka nikuokoe, bado nina mpango na wewe. Ndicho ambacho leo tunakisherekea. Baadaye, baada ya manabii wote, amekuja Yohana Mbatizaji, ambaye kipindi chote cha Majilio tunamsikia habari zake akituambia lile ambalo watu walilitamani, mwanga ambao watu waliutamani, ndio huu unakuja, ndiye huyu mwana kondoo. Na leo tunasherekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake mwanga umeingia. Tumesikia somo letu la kwanza linatuambia watu wale waliokwenda katika giza kipindi chote cha baada ya dhambi, tumetembea katika giza, giza totolo la dhambi, giza la shida, ndilo hilo hilo giza ambalo tunalo mpaka leo. Tukisema tuulizane hapa, kila mmoja yupo katika giza lake, kila mmoja ana tabu zake, kila mmoja ana sintofahamu zake, kila mmoja kuna wakati anasema hivi kweli yanawezekana? Hivi kweli Mwenyezi Mungu kaniona? Kuna wakati tunajisikia kabisa Mwenyezi Mungu ametuacha, tunakata tamaa na pengine hata tunakufuru, tunasema pengine Mwenyezi Mungu ametuadhibu. Watu wanafikia hatua hata ya kusema na kuwataja wenzao wamewatendea maovu, wamewaloga, sio wamefanyaje, Wakristo. Lakini leo Tunaambiwa kwamba wale tunaotembea katika giza, giza la kukata tamaa, giza la shida, giza la dhambi, nuru imetuangazia. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya matumaini, ni siku ya furaha kwamba we are not alone, hatuko peke yetu. Yupo ambaye amekuja kama mwanga kwetu, amezaliwa kwetu. Na ndugu zangu, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo sio story tu, sio kitu ambacho labda kilitungwa. Hawakukaa watu makardinali na nani wakasema labda inawezekana tukiinvent kitu kama hiki kitaleta maana. Hapana. Ndio maana injili yetu inaanza na historia ya kidunia ambayo ilikuwepo na watu wameinukuu, ipo ya kwamba kuna wakati ambapo Kaisari Augusto aliitisha sensa na watu kweli walienda kuandikishwa, na ni wakati wa utawala gani, na ilikuwa ni lini, na maana yake nini? Na maana yake ni kwamba Kristo kweli alitokea katika historia ya binadamu, alitokea katika maisha yetu ya kawaida, akazaliwa kawaida. Watu wengine hawakumtambua, wengine wakamkataa kabisa. Na ndio leo tunafurahi kwamba kumbe Kristo amezaliwa kwetu. Ndugu zangu, ningewaomba tutafakari mambo machache mawili matatu ya kuondoka nayo usiku wa leo. La kwanza, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yupo. Mungu tunayemtafuta ndugu zangu yupo. Mwambie jirani yako, Mungu yupo. Ndugu zangu, Mungu yupo. Mungu huyu yupo, lakini anaonekana katika unyenyekevu, anaonekana katika udogo, na ndiyo maana ni rahisi sana kumkataa, ni rahisi sana kumkana, ni rahisi sana kusema hatumuhitaji, kwa sababu anaonekana si kwa wenye akili, si kwa watu wenye mabavu, lakini anaonekana katika unyenyekevu. Sisi tuna mahangaiko mengi, wengine wanapambania madaraka, yuko tayari afanye lolote ili mradi ayapate. Wengine tunahangaikia sifa, tuko tayari tufanye lolote tuzipate. Wengine tunahangaikia tuonekane, tuko tayari tufanye lolote. Lakini Mungu katika ukimya, katika udogo, katika utoto, katika utoto ndiko anakoonekana, katika udogo. Mimi ninajiuliza kwa hali ya kawaida, Maria alipokuwa na mimba, wangejua alichokibeba, watu wangeandamana mtaani kumkimbiza, watu wangeandamana wanasema angalia binti huyu, lakini hawakujua. Na ndio na sisi vile vile tunatembea katika giza, hatuoni kama Mwenyezi Mungu yupo katika udogo, yupo katika unyenyekevu, yupo katika hali ya utoto. Wale ambao walipigiwa hodi, tunaomba, Yosefu anaomba, amesweat, anatembea kwenye miji, anauliza, jamani, naomba mnihifadhi na mke wangu ana mimba. Wanamfukuza. Wangejua walichokuwa wanakifukuza, wangejuta. Lakini mwisho wa siku wamemfukuza, kwa sababu hata sisi wenyewe tunatamani tumuone Mungu katika ukubwa, tunatamani tuone Mungu atokee. Kuna watu wanatamani pengine hapa itokee muujiza, radi ipige, jengo lifunguke, atokezee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo katika ukimya, katika hali ndogo, katika hali ya utoto. Na ndio maana leo tunaweka pango letu hapa. Kitu gani kiko hapo? Ni ujinga kwa binadamu, ni ujinga. Lakini katika umungu ndio ukubwa wenyewe. Mwenyezi Mungu amejifanya mdogo ili aweze kutufiti wote. Ametoa mwili ili cha kwanza giza letu la mwili, udhaifu wetu wa mwili, aweze kutuonyesha kwamba inawezekana. Kwa wale ambao ni wanajisikia wanyonge kama wachungaji waliotokewa na malaika, sisi ambao tunadhani hatufai, leo Krismasi ni kwa ajili yetu. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi. Kama unajisikia mdhaifu, unajisikia mdhambi, unajisikia usiyefaa, Krismasi ni kwa ajili yako. Kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili ya kutukomboa. Hakuja kwa ajili ya kutupongeza kwamba tunaishi vizuri. Kaja kwa sababu tupo katika giza. Sisi tunaomhitaji. Christmas ni yetu. Makofi kwa Mwenyezi Mungu.
Kama kuna mtu anakuona wewe ni mnyonge na wewe mwenyewe unajiona mnyonge, leo siku yako ya mwisho kujisikia mnyonge, kwa sababu Kristu amezaliwa kwa ajili yako. Amezaliwa kwa ajili ya kukuinua, kwa sababu Kristu anakuonyesha leo yanawezekana. Huo huo mwili ambao unadhani kwamba ndio unakuangusha kwenye dhambi ndio aliovaa Kristu, ndio anaonyesha yanawezekana, yanabebeka. Wewe unayedhani una matatizo kwa sababu umelogwa, wewe una shida. Huyu Maria ambaye watu wanasema umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Hebu imagine ungekuwa unaambiwa habari za kwamba umejaa neema. Leo kuna wanawake wengine hapa nadhani tusingekunywa maji. Yaani ungekuwa tukikusemesha tu kidogo ase za huko, unanisalimiaje nimejaa neema? Yaani unaanzaanza, yaani unaanzaanzaje kunisalimia nimejaa neema kimchezo mchezo hivi? Na kuna mtu angekuwa anatoa taarifa kwamba jamani leo ninaenda kufanya watu wanafanya shopping Buhongwa si mjini za sikukuu. Basi Maria ndo angekuwa anafanya shopping, angetoa taarifa ili watu wakae mtaani wamshangae Maria anapita aliyejaa neema. Huyu aliyejaa neema, ndugu zangu, kajaa na matatizo, kajaa na mateso. Afu wewe unajifanya unasema umelogwa. Wewe ni nani ambaye hata hujajaa neema? Eti unamlalamikia Mwenyezi Mungu kwamba bana mimi Mwenyezi Mungu kanitenga. Maria angekuwa na imani ndogo angemshangaa Mungu, mimi nimebeba uliosema kwamba ni mkombozi na kataliwa, na bado hapa hajaisha, baadaye atakuja kuwa mkimbizi. Bado hajaisha, baadaye atashuhudia mateso ya mwanae. Bado hajaisha, atakuwa mjane, binti mdogo mjane. Mateso, ndugu zangu, sio sababu ya kusema kwamba tumelaaniwa. Tunaweza kuwa na Kristo na bado tukapitia mahangaiko. Maria akambeba Kristo na bado ana mahangaiko. Unawezekana una mahangaiko lakini hakuna sababu nyingine ndani yake hujajiuliza nini maana ya mahangaiko haya. Sali, muombe. Sisi wakati tunasali Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo. Ongeza na sala nyingine, Mwenyezi Mungu nifundishe namna ya kuyabeba na nifundishe maana ya matatizo haya. Na ndio sababu ya Noeli, kwamba tunaweza tukatembea pamoja na magumu, watu wakatuona tunacheka kwa sababu hatuko peke yetu, tupo na Kristo. Tunaye ambaye amezaliwa kwetu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi. Kumbe ndugu zangu, sababu ya furaha, usizidishe furaha sana, piga kinanda. Sababu ya furaha tunayo. Mwishoni niwashirikishe kwamba kuzaliwa kwa Kristo ni utabiri wa Emanueli ambaye ni Ekaristi Takatifu. Nawaelezea ndugu zangu, mkiangalia vizuri wakati unapokuja kwenye pango hapa utakuta mtoto Yesu amelazwa, na tunaambiwa hata katika Injili Takatifu kwamba mtoto Yesu baada ya kukosa sehemu ya kumlaza walikwenda kwenye zizi la kulia ng'ombe, la kulishia ng'ombe, wakamlaza sehemu ya kulishia ng'ombe, wanaitwa manjatoi hapo. Na sehemu hiyo ndio ambapo ng'ombe wanakwenda. Watu ambao mnafuga mnajua, mnatengeneza ka sehemu fulani hapo ng'ombe wanakutana wanakula. Kisehemu hicho ndiko ambapo Maria amemzaa mwanae kamweka pale. Picha gani inawaijia kichwani? Yesu cha kwanza amezaliwa ili awe chakula kwetu. Amezaliwa ili ajitoe sadaka kwetu. Amezaliwa sio kwa ajili yake tu, kwa ajili ya kwamba sisi tupate uzima kwa yeye tangu amezaliwa. Mji aliozaliwa, amezaliwa Bethlehem. Bethlehem, Rehem maana yake mkate. Beth maana yake ni nyumba, nyumba ya mkate, the house of bread. Ndio maana ya Bethlehem, mkate. Yesu amezaliwa kwetu kama mkate, kama chakula. Ni ishara wazi ya kwamba tunaandaliwa tayari chakula cha safari sisi tunaoelekea mbinguni, ambayo ni Ekaristi Takatifu, Yesu mwenyewe aliyezaliwa kwetu. Utaona padri hapa baadaye wakati anatolea dhabihu ananyanyua ile ambayo baadaye itakuwa Ekaristi katika kisahani. Kisahani hicho patena maana yake kinaonyesha ishara ya sehemu hiyo ambayo Yesu alizaliwa kwa ajili yetu. Amezaliwa mtoto Yesu.
kama chakula, Ekaristi Takatifu. Na ndiyo sababu Emanueli, Mungu pamoja nasi, anaonekana zaidi. Mungu yupo kwa sababu Ekaristi Takatifu ipo. Yesu mwenyewe. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ukitaka kuishi vizuri Krismasi yako, ukitaka kuishi vizuri uemanueli wako, angalia vizuri una uhusiano gani na Ekaristi Takatifu. Una uhusiano gani? Kuna wengine sisi tumeamua kuingia kwenye kundi la wale waliomkataa wakamfukuza. Kuna watu tumechagua tuishi bila kupokea Ekaristi Takatifu. Kuna wengine kabisa imepita miaka na miaka na kikwazo unakifahamu, umeamua na, lakini Krismasi unapendeza, uko vizuri unapendeza vizuri, lakini umeamua kwamba swala la upokeaji wa Ekaristi alinihusu. Ndugu zangu, tunamfukuza Kristo. Tunaamua kwamba asije kwetu, tunaamua kwamba asikae, asije kwenye giza letu, tumemfukuza. Hicho kitu gani kinachokukwaza? Umeamua kabisa kwamba bwana, mimi huyu mwanamke nitakaa naye, huyu mwanaume nitakaa naye, bora huyu kuliko Ekaristi, bora nichague huyu kuliko Ekaristi. Tumeamua tubaki kutembea kwenye giza. Kuna wengine ni vikwazo vya ovyo tu, vikwazo vidogo vidogo tu, tunaamua tusipokee Ekaristi Takatifu. Jiulize, hiyo Ekaristi unapokeaje? Unampokeaje huyo Kristo? Tunaposherekea Noeli, tukumbuke kwamba ni Noeli ambayo inatupeleka kwenye Emanueli, kuishi pamoja na Kristo. Je, unataka kuishi naye namna gani? Ukitaka kujua namna gani unaishi naye, jiulize unafanyaje kwa Ekaristi. Mwaka huu unaoanza, jiulize, hivi mwaka mzima huu umekuja kwenye maabudu ya Ekaristi mara ngapi? Mara ngapi umekuja kwamba Kristo kweli yupo? Nimekuja mara ngapi umekuja hapa? Mimi ninajiulizaga hivi, kwa mfano Baba Mtakatifu leo wa 14 aseme nitakuwepo Nyabulogoya Alhamisi saa 11 jioni. Saa ngapi watu patakuwa pamejaa? Saa 11 au saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi patakuwa pamejaa na watu watakuwa hawajali swala la njaa wala nini. Saa 4 asubuhi watakuwa hapa. Kumuona nani? Yesu akiwepo hapa hatumuoni. Hatumuoni. Lakini ndio huyo Emanueli, Yesu yeye mwenyewe ambaye anasema nakaa pamoja nanyi. Ndugu zangu, mwishoni kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tufanane na Kristo huyo ambaye amejifanya kuwa mtoto. Tujifunze kushuka. Mwambie mwenzako jifunze kushuka. Mwambie mwenzako jifunze kushuka. Yesu ametoka katika enzi yake huko, akaamua kabisa kwamba ili kuwakomboa lazima nifanane nao, nishuke nifanane nao. Wewe kama ni daktari, njoo uongee na sisi wagonjwa kwa lugha tunayoelewa, shuka. Kuna watu mnatuambia na matemu mengine hatuelewi. Unaambia tu mtu sijui una chromosome sio nini sijui ni nini kichwani. Yaani naanza kuvurugwa hata yani na ugonjwa tena napata na mapresha. Shuka. Wewe sijui ni mfanyakazi sijui wa nini, shuka kwa watu unaowahudumia, shuka. Wewe ni mwalimu, shuka. Wewe sijui ni nani, shuka. Wewe ni askari, shuka utusaidie, utulinde, badala ya mambo masi na makamera mengine. Lakini shuka. Yaani inaeleweka kwamba nini? Shuka. Kuwa humble, kuwa mnyenyekevu, shuka. Shuka tu. Na wengine ni wajuaji, yani siku ya Christmas ni kujifunza unyenyekevu wa utoto. Kuna wengine ni wajuaji tu, kila kitu anajua. Kila kitu anajua. Mwingine juzi juzi hapa anaanza kuniambia, unajua Father, yani Yesu, unajua nani kwenye Biblia wewe shuka, wewe shuka hapo nikupige nondo uokoke, shuka. Wewe hiyo kazi niachie, wewe unakuja kuniongoa mimi? Shuka. Yaani kuna wengine ni wajuaji kweli. Yaani anapomzungumzia paroko, yaani mtazani labda alizaliwa na papa hivi. Au unajua yani paroko angeweza kuna nini hivi yani sema yani angesikiliza ushauri wangu. Wewe ni nani? Shuka. Shuka. Kuna wengine matatizo ya ndoa yapo mengi mazito kwa sababu ulikataa tu kufanya nini? Kushuka. Yaani kwamba mwanaume hawezi kushauriwa na mwanamke. Yaani haiwezekani, eti haiwezekani jamaa.
Inawezekana. Lakini tu umesikia tu baba nani tu, wewe nyamaza huko, hamna kitu hapo. Basi. Imeisha hiyo. Shuka. Yaani sikiliza tu hata kidogo, sikiliza tu yani walau tu uwe mjinga siku moja, shuka. Watoto wanakuja nyumbani wanambia baba anajua shuleni, anyamaza mjinga wewe. Shuka wasikilize. Cheza nao kidogo, shuka. Utoto na wenyewe unasaidia. Kumbuka, unajua wengine ka utoto mmekapoteza, ndio maana tunapata na shida. Hata kwenye ndoa tu utoto mmeshatuacha. Tunasaidia. Tunasaidia. Hata kumwambia tu mtu baby baby, yaani kanasaidia. Wewe kila siku umekomaa tu, upo tu uko juu huko. Ukija nyumbani kila mtu anatawanyika. Shuka. Tena kesho tushuke, tubaki nyumbani, tule pamoja na familia, tushuke. Tukubali tu tukae nyumbani, baba sijui nani, watoto wakushike ndevu, wajukuu wawepo hapo. Shuka. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kutambua kwamba furaha ya Noeli kumbe ni kwa ajili ya wokovu wetu. Kristo amekuja kwa ajili ya kutuondolea giza letu. Kumbe katika hali zetu zote, hali duni, hali ya dhambi, hali ya shida, tunaye ambaye ni suluhisho letu, ni Kristo mkombozi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kweli tumkumbatie huyu ambaye ni mkombozi wetu aliyezaliwa, Imanueli, hasa katika Ekaristi Takatifu. Atufundishe unyenyekevu wake ili tuendelee na sisi kuwatumikia wengine kama yeye ambavyo anatutumikia Imanueli kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tutakapokuwa tunakiri imani, tukifika akatoa mwili, basi tutapiga goti na baadaye tutanyanyuka na baadaye tutasimama wakati tutakaposema akawa mwanadamu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, usiku huu malaika wa Mungu walitangaza wokovu na amani. Tumombe Mungu atujalie sisi na watu wote amani. Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Uliacha fahari ya mbingu na kushuka kwetu duniani. Utushirikishe heri na furaha ya mbinguni, e Bwana. Ulijifanya binadamu na kushiriki maisha yetu ya taabu na shida. Utuimarishe kushinda magumu na makwazo ya maisha, e Bwana. Uliunganisha mbingu na dunia.
Utuvute tutamani mambo ya mbinguni zaidi kuliko yale ya duniani, e Bwana. Malaika walitangaza amani kwa watu wenye mapenzi mema. Waongoze viongozi wa serikali na kanisa kutafuta na kutunza amani kati ya watu, e Bwana. Ulifungua milango ya mbingu, uwakaribishe marehemu wetu kwenye heri ya mbinguni, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba sadaka ya sikukuu ya leo ikupendeze, na kwa njia ya mabadilishano haya matakatifu tupate kushiriki umungu wake yeye ambaye ndani yake ubinadamu wetu uko pamoja nawe, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana kwa njia yake, tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na uvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande na wote wenye heshima, wenye kushika amani, imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, uwakumbuke watumishi wako na wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ule usiku mtakatifu sana, ile siku takatifu sana Maria mwenye heri daima Bikira alipouzalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama wa huyo Yesu Kristo, Mungu na Bwana wetu. Alafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simon na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogon, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao, tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani, au na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu wanaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Mkate wetu
wa kila siku, utusamehe makosa yetu,
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Sala za mwanzo. Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kunitia heri. Unionee huruma, unifanyizie neema kuu, uje kuniangalia,
Basi tunawaalika Wakristo wa Katoliki waliojiandaa kwa ajili ya Ekaristi Takatifu, kwa ajili ya komunio.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo Wa Kristo yalinyoosha, mateso ya Kristo yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madola yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze, milele na milele. Amina.
E Bwana Mungu wetu, sisi tunafurahi kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu. Tunakuomba utujalie tuishi inavyostahili, tupate kufikia ushirika naye anaishi na kutawala milele na milele.
Lakini kwa sababu kuna pango hapa, mimi nadhani kabisa ule unyenyekevu wa kushuka lazima tuushuhudie. Kwa hivyo wakati tunamaliza baraka, padri atakuwepo hapa. Leo mlango wa kutokea utakuwa hapa. Ila huwa kuna watu wabishi tu yani. Unajua mimi ni padri wenu yani, inabidi mnitii. Mshuke mnitii leo. Baada ya baraka basi napita wakati wanakwaya wanaimba, napeana mkono na Padri Elia Noeli, naangalia pango, unainama pale, unachapa laba. Unaenda. Kwa hiyo wote leo tutapitia huku kwa ajili ya baraka ya Noeli katika pango. Tumeelewana ndugu zanguni? Huku tunaenda nyumbani, usalama hapa upo, kuna ndugu zetu na tunawapongezeni na tunawashukuru maaskari wapo hapa na wanatulinda vizuri kabisa. Kwa hiyo twende nyumbani. Na tunapokwenda nyumbani msiende ovyo ovyo. Kama ni familia subirianeni hapo nje kwa upendo wa Kristo nyumbani. Tuinamishe vichwa kwa ajili ya baraka. Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza la ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameuangaza usiku mtakatifu sana, apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani, apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Subirini.
Basi tuanze kuja katika mstari mmoja. Tuanze kuja katika mstari mmoja. Walau kwa uharaka kidogo tuongeze mwendo. Ukifika unatoa heshima alafu unageuka unarudi.
Fanye kwa uharaka kidogo, tutembee kwa uharaka.